Biiqtirabi shahri alkarim, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam kipenzi chetu akiwabashiria masahaba kwa kukaribia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, akiwaambia hii hadithi ambayo kwamba tumeitoa, hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu, na ahlul ilm mufassirin wa hii hadith wanasema ilikuwa haya maneno akiwaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla Ramadhan, wakati wa kukurubia kwa mwezi wa Ramadhan alikuwa anawaambia haya maneno, atakum shahr Ramadhan, fi riwaya adallakum shahr Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan unakaribia kuwaingilia. Shahrun mubarak, ni mwezi ambao kwamba ulio na baraka. Ahlul ilm wameandika safahat kuhusiana na baraka inayopatikana ndani ya Ramadhan. Wewe Muislam ukianza kuhesabiwa zile baraka zinazopatikana ndani ya Ramadhan, wallahi hauwezi kuacha lahdha moja ukaipoteza hivi hivi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Shahrul Mubarak. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Vipi isiwe Shahrul Mubarak hali ya kuwa ndiyo shahr alladhi unzila fihi alquran, ndiyo mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremka katika usiku ambao kwamba ni usiku wa cheo, na usiku huo pia Allah subhanahu wa ta'ala akauita Laila Mubaraka, usiku uliojaa baraka ndani yake. Takhayal, katika baraka ya Ramadhan, baraka ya huu mwezi wa Ramadhan, ad'iya takunu mustajaba laylan wa nahara, dua za waumini za Waislam zinakuwa ni zenye kukubaliwa usiku na mchana. Wewe ukiwa katika hali ya saum, dua yako inakuwa ni mustajab. Usiku ukiamka qiyamul layl, unampata Allah subhanahu wa ta'ala ameteremka, anakuita, hal min sa'ilin fa'u'tiyah, hal min da'in faastajiba lah, hal min mustaghfirin faaghfiru lah. Idhan Ramadhan shahr kamil, shahr mubarak. Alafu Mtume alayhi salatu wassalam, ili aziamshe zile hisia za masahaba, anawaambia maneno kama haya mazuri mazuri, shahrun fihi tuftahu abwabul jinan